Zaidi ya wananchi 4,000 katika kijiji cha Mpapa na vijiji jirani vya Pagali, nusu ya Mgeni Haji na nusu ya kijiji cha Dunga kisiwani Unguja wanaendelea kulazimika kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 1 kufuatia huduma ya afya. Miaka 25 iliyopita wananchi katika kijiji cha Mpapa walilazimika kuchukua jitihada za kuendesha ujenzi wa kituo cha afya kijijini hapo kwa lengo la kuondosha adha ya kukosekana kwa huduma za afya kijijini kwao, lakini licha ya jitihada hizo bado wameendelea kutopata huduma hiyo muhimu licha ya kufikisha malalamiko yao kwa viongozi wa serikali. KtvTz Online mara baada ya kupata taarifa za kuwepo kwa kituo hicho cha afya, tumefunga safari hadi Mpapa, wilaya ya Kati, kisiwani Unguja. Tumefanikiwa kumkuta muuguzi mmoja tu anayesadikiwa kuhudumia katika mazingira magumu kuwahi kutokea katika karne hii ya 21 visiwani humu.
Kwa hapa sasa hivi niko muda kama mwezi, lakini tuko wawili, mmoja yuko likizo. Kwa sasa niko mie peke yangu muuguzi, naiendesha hizi huduma za hapa, japokuwa ni chache, lakini naziendesha na wenyewe wanafurahia, lakini zikizidi wenyewe watazidi kufurahia. Mapungufu ya vifaa vya tiba ni vingi, kadiria nitasema kwa vyote, manake ndo tukizungumzia kwa vyote ili pakae sawa, tutatue hili jengo kwanza. Likiwekwa sawa jengo, basi natumai kwa halmashauri vifaa vitakuja. Wananchi hapa kuja wanakuja, lakini si wengi hata hivyo. Kwa sababu kwa hizi huduma kama nilivyozieleza, kwa hiyo sio wengi, ni sana wanakuja hao niliowaeleza.
Katika mazingira ya ndani ya jengo hili la kituo cha afya Mpapa, tumeshuhudia hali ilivyo na pia ametuelezea hali ilivyo kwa sasa na jinsi anavyokabiliana nayo.
Mazingira kama mnavyoyaona, mazingira nitasema si rafiki sana, rafiki, lakini ndo tupo, umeona, lakini ndo tunajitahidi, yakizidi maana yake kuwa yalivyo. Mazingira haya hapa panastahiki kufyekwa hapa, paekwe vizuri, tutiliwe taizi au floor ile ya kawaida, pawe pazuri, pawe panapitika. Manake hapa tunastahili pawe kama hospitali hasa, pawe manake pawe mazingira yawe vizuri. Na chooni tunahitaji tutiliwe taizi, kuwe vizuri, mtu akenda angalau ile anajisaidia manake kwa vizuri. Umeona, anajisikia sasa kama na mie daktari najisaidia, niko hospitali. Tutatue hili jengo kwanza. Likiwekwa sawa jengo, basi natumai kwa halmashauri vifaa vitakuja.
Hamis Suleiman Mjombo almaarufu Buga ni mwenyekiti katika kamati ya ujenzi wa kituo hiki cha afya kijijini hapo, ambaye ametuelezea historia ya kujengwa kwa kituo hicho kilichowahi kuwekewa jiwe la msingi na Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Benjamin William Mkapa mnamo mwaka wa 2000.
Jengo lishakuwa manake linakera kwa sababu lishakuwa lina umri wa miaka mingi. Miaka 24 si masara. Ni umri wa miaka mtu mzima manake. Sasa kwa mpaka leo bado hili jengo lipo hapa, watu wengine wanatuambia hilo gofu, hilo sijui dubosha gani. Maana sasa kila mmoja na kejeli yake. Wale ambao watu wanaopita wa nje ya kijiji hichi. Kwa kweli yanatuumiza kwa sababu kuna lugha tunaambiwa lazima niseme. Haya nyie si mnaipenda CCM nyie? Haya nikutendeni CCM sasa. Hizi lugha sisi kweli kama sisi watu zinatuuzi na zinatukera. Kuna hichi kitu kipo kinazungumzwa. Huo ukweli ndivyo ulivyo. Kwa hivyo mimi naiomba serikali ifanye kwa hali na mali, ionyeshe ari hasa kwamba hichi kituo ikimalize, kwa sababu sisi watu wa Mpapa tunasema watu wa Mpapa ambacho kijiji cha Mpapa, lakini si kijiji cha Mpapa, kwa sababu hiyo serikali yenyewe baada ya mapinduzi tu ilitangaza kwamba, ilisema kwamba nitajenga second town. Na katika historia ya nchi hii inajulikana ni second town, sio kijiji. Ndivyo inavyosema hiyo serikali. Sasa kwa maana hiyo, kama ni second town au umejenga mji, itakuwaje kituo cha afya kisiwepo? Kuna huduma za muhimu lazima ziwepo kama kituo cha afya, au watu wanaishi vipi hapo wakati hapa na kituo cha afya? Na sisi hapa kama utaangalia, kuna watu si chini ya watu 4,000 ambao tunaishi katika shehia hii. Si chini ya watu 4,000. Na hichi kituo kikimalizika hakitahudumia watu 4,000 tu.
Simai Mohamed Simai ni msaidizi mkurugenzi anayesimamia idara ya maendeleo ya jamii katika halmashauri ya wilaya ya Kati. Amefafanua namna ambavyo halmashauri ya wilaya ya Kati ilivyoiona changamoto inayokabili wanajamii kijijini hapo na jinsi hatua zinazochukuliwa katika kutatua changamoto hiyo ya kituo cha afya.
Tunachokifanya sasa hivi ni kukiboresha zaidi kuwa katika ule muonekano mzuri zaidi. Unaona, tunafanya hivyo na hii ni moja kati ya mipango yetu halmashauri tuliyojiwekea katika utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2019-2020. Katika mpango wetu tumeweka kukiendeleza na kukiboresha kituo cha afya cha Mpapa. Na hapa ninapokuambia ndo tumekuja kuvileta hivi vifaa ambavyo vitafanya kazi hiyo tuliyoikusudia. Tarajio yetu kwanza, tutazidi kuboresha huduma. Huduma zinazoendelea kutolewa sasa tutaziboresha zaidi, kwa sababu tayari tutakuwa tushalipata eneo kubwa, wasaa mkubwa sana wa kuzitoa zile huduma mbalimbali zinazotakiwa kutolewa na kituo cha afya chochote kile. Kwa hiyo hapa huduma za meno, huduma za mama na mtoto, huduma nyingi tu zinatarajiwa kuanza kutolewa baada ya kusha kutengeneza au baada ya kusha kufanya matengenezo katika kituo hichi cha afya. Tunachowaambia tu kwanza waendelee kuiamini halmashauri. Tupo, tunaona hali halisi ilivyo, waendelee kutuamini, na tumekuja hapa kuja kuwakabidhi hivi vifaa, na sisi wenyewe tutasimamia kuhakikisha kwamba kazi ya uendelezaji na matengenezo ya kituo hichi cha afya inaanza mara moja. Tutaleta mafundi wenyewe na wataanza kazi hivi karibuni.
Wanajamii nao wameendelea kuelezea namna shauku walilonalo la kukamilika kwa kituo hicho cha afya, wakitarajia kuona siku moja kinafanya kazi.
Halmashauri wamefanya jambo moja zuri sana, kwa sababu wameona hichi kituo cha afya kimekaa muda mkubwa hakijaendelezwa kujengwa, kwa hiyo imemaliza kujenga, halafu ili imewasaidia wanajamii wa kijiji cha Mpapa pamoja na hata vitongoji vingine. Kitawasaidia sana tu wana vijiji karibu na hata wanajiji wa mbalimbali, kwa sababu hii ni kituo cha afya, ni sehemu moja hapo, ni kituo kimoja hapo kinaweza kusaidia jamii, wagonjwa pamoja na watoto, upimaji wa watoto na watu wazima kushughulikiwa afya zao, wote kitawashughulikia pamoja vizuri sana.
Sehemu kubwa hii watu wanapata shida kutoka Pagali, kutoka hapo wapi hapa Vilikinyongo, hapa juu mpaka juu, wote watu wanaelekea Uzini au Bambi au Mbuji. Hiyo ndo hali ilivyo. Ni faraja kubwa sana na msaada mzuri sana kwamba watu watapata angalau kupunguza masafa. Watapunguza hasa kina mama wanaobeba watoto, ndo tunawaona hapa asubuhi, safari inakuwa kubwa sana. Kwa hivyo itakuwa ni afadhali sana, itakuwa ni jambo la busara kabisa.
Mtazamaji wa KtvTz Online, jengo hili ulionalo hapa hivi sasa ndilo jengo tulizungumzialo, jengo ambalo kwa nguvu za wananchi limejengwa miaka 25 iliyopita kwa lengo la kuweka kituo cha afya na kuondokana na kero wanayodai kuwa wamekuwa wakisumbuliwa nayo kwa muda mrefu, licha ya kuendelea kutokufanya kazi rasmi kwa jengo hili, lakini jitihada zao pia zimepelekea kupatikana kwa muuguzi huyu mmoja ambaye kwa mujibu wa maelezo anaendelea kutoa huduma ingawa ni katika hali isiyoridhisha. Unahisi kuna dalili ya mafanikio? Maoni yako ni muhimu sana kwetu. Tutumie basi kupitia comments chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare KtvTz Online. Hakika hii ni fahari yetu.